Bana, ni Ga Power TV Online, tupo hapa maeneo za Lexington kuja kupiga mastori na moja kati ya wasanii wakali, au sio mwanangu? Na sio mwingine ni Golden Lunda, au sio mwanangu? Mwanangu inakuaje?
Poa poa, mnaendeleaje? Yaani unakuja kukuta msanii ndo amejiweka brand before hajawekwa brand. Utamtext tufanye eti unilipe ndege wewe mwenyewe uje. So na vitu wenzetu wanafanya huko kabisa, hata fulani hajafika fulani, hajafika sehemu fulani, walishuti hivi akashuti hivi akamaliza kabisa. Na kama ni kwenda okay, tupange siku, nina pesa zangu nitafika huko tarehe fulani tarehe fulani, nilikuwa napenda tufanye kitu kinamalizika, kuliko kwenda eti oh, mimi kama hujanipatia 50 kwa sababu nina manager Marekani, kuna manager hata Lil Wayne ndiye mwenyewe mwenyewe. Lil Wayne ukimpatia pesa anakuja hata kwa birthday yako, na anakuja kwenye birthday yako kabisa, anafika. Marekani kuna manager, tuache kudanganyana sana, afu kesho unakuja kusema media, oh madirector, oh ni nini, na achana mbwembwe. Fanya kazi, piga kazi, toa miziki ya.
Au sio mwanangu? Nafikiri Golden Lunda umeelewesha kila kitu vizuri, lakini pia tukiachana hivyo mwanangu, au sio? Nafikiri hapa Kentucky kuna wasanii wengi kibao, kuna wakina Emoda, wakina Ari Simba, au sio mwanangu? So hapa nina wasanii watatu, au sio? Nina Emoda, Ari Simba na King Brown. Yupi unampa tunzo? Kuna tunzo ya mwaka, sawa? Sikiliza, kuna tunzo ya mwaka, sawa? Wewe kama unayetoa tunzo, sawa mwanangu? Kuna King Brown, kuna Ari Simba na kuna Emoda Pap.
Acha sasa niambie tu wasanii wa upande wetu wa Marekani.
Sijaongelea wasanii, sijaongelea wasanii wa Marekani mwanangu.
Kama tunawabagua. Hiyo Cosmini, hiyo ukisema sio umepick kama huyo ni ulisema nani nani?
Ari Simba, Emoda Pap na King Brown.
Nikitolea nimpatia Vre Simba hapo uto bado atanichukia. Unaona hizo ni chuki za kupandikizana.
Okay, poa. Subiri nikuulize basi vizuri.
Kiziana. Yeah, ndio maana nikwambia tengeneza Marekani.
Okay, poa. Nina tunzo ya mwaka, sawa? Nakupa Golden Lunda, msanii mmoja tu wa mwaka, unampa nani?
Msanii wa kwanza wa mwaka.
Yes, wewe kama wewe.
Bana chuki mchukie. Ya, yani mwenye anafanya vizuri hapo tuende kivingine tu kwenye confidence na ufanyaji tu wa kazi na vingine. Au tuanze kusema tunaoshana, huyu kwa kuosha ni hivi, huyu kwa kwenda hivi ni hivi. Cause kuna tunzo zina category, unajua category.
Sisi hatusemi kuhusiana na category, sawa? Tunaongea tu just in general.
Cause moda hapo ni kama rapa.
Sasa tunaelewa hiyo.
Sema ya tukisema eti oh, huyu rapa tunapatia tunzo na waimbaji wenzio, unaona kuna vitu kazi kwa utoaji, twende kwa utoaji kazi.
Na mimi kwangu mimi, sawa? Sikiliza kwanza swali, sawa mwanangu? Mimi kama mimi, sawa? In general.
Yeah, cause na mimi ni msanii pia, ndio maana napenda ni kama nilipitia usanii unanipatia hiyo crown nifanyie kama wenzangu.
Kwa wewe kwanza.
Ya, ndio maana najitoa na mimi nikasema acha sasa niwafanyie wenzangu, maana nishagapitia pale kote. So ndio maana niko nakwambia hivi, kwa utoaji kazi ni ukisema ni kwa utoaji kazi nitakwambia fulani, ukisema kwa hivi nitakwambia fulani, ukisema lakini ukiniambia tu tunzo tu yenye hatujui ni ya nini, why tunapatia
Okay, basi hivyo hivyo ambavyo umesema. Utampa nani?
kwa utoaji kazi.
Ndio.
Ya, utoaji kazi kwa kuangalia sana kabisa utoaji kazi na confidence. Ha?
Yes. Be honest mwanangu.
Kwa nao au kwa yenye ilikuwa tena kipindi chote, kwa sababu okay, acha mimi sitakupatia hizo tunzo hivi hivi, acha mimi nitakupatia mtu mwenye angefaa.
Kwa sasa
Unaona, Bin Justin alikuwa na deserve tunzo.
hiyo tunzo ya mwaka.
Bin alikuwa na kozi ule
Alikuwa maana ana diverse sasa hivi.
kwa sasa hivi ya kuna ndio maana nikwambia hata miezi nitaenda na kufanya fanya miezi miezi kwa hata unaona hata kwenye Forbes inafanyaga baada ya miezi fulani mtu fulani siku hizi si vizuri, ndio niko nakwenda kuadisia.
Yes.
Sasa hivi ni Emoda anapiga kazi sana.
Emoda.
Yeah.
Kwa Bin Justin alikuwa,
Bin Justin alifanya sana.
lakini sasa hivi ni Moda.
Yani ndio utahesabu hivi hata hivi Bin Justin, cause ule mtu anakuwa na confidence, ana passions. Sijui, najua tutaenda. Unaona? Ya, na ukimwambia tukutane sehemu fulani kitu cha usanii ata pull up. Unaona, yani yeye ni mtu aendi endi hivi hivi, ni vitu ya usanii tu. Yani wanasema mtu he deserve respect.
Au sio mwanangu?
Yeah. So Bin Justin ana deserve sana respect cause ni ukiangalia tu zile zote category, bro, tukutane saa fulani ameshakuwa. Unaona?
Yeah.
So mimi nilimpatia hiyo heshima, hata hakuna kukoseana heshima ya kwa ajili na mtu oh, kwa sababu nimefika hapa mimi ni Bin Justin. Hapana. Nishagafanya naye, nishaga kuwa director wake, nishagafanya kazi nyingi na Bin Justin, ya nikaona kabisa huyu mtu ana deserve.
Yeah, japo kama ya kuna kuaga hiki na hiki na hiki na hiki ana deserve. Anajitoa sana. Angalia wasanii wote, hakuna mtu alikuwa anatoa ngoma nyingi sana kama Bin Justin.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Mwanangu Golden Lunda, nafikiri wewe ni rapper, sio? Tukiachana na rapper pia hapa kuna kicha katu kwanza tutengeneze. Kuna beat afu wewe unapita. Sijui unasemaje mwanangu?
Nifanyie hivyo cause mimi ni mnyama, waga ni mnyama sana afu na unyama mwingi sana kwenye kila beat.
I say utaweza mwanangu?
Ndio maana nikwambia tu kinipigia mapiano naenda navuka.
Sawa, mimi na beat hapo, afu nita play, nitakupa mic, afu unapita nayo, au sio? Au chukua mic mwanangu ni play.
Pima kwanza.
Oya, ndugu zangu, sikilizeni. Chukua mic mwanangu.
Kwanza hii nani naweza nikakupiga sana hii beat sana sa yeah. Yeah. Hey. Hii tu nikupigie kawaida ama nikuendea aje?
Twende tu kawaida mwanangu.
Ya unajua mi ni rapa majuu so.
Twende nayo tu mwanangu.
Yeah. Lolo sule. Okay, twende. Yeah, wishwodi mbabo duma takula kwa jasho. I started hustle my nigga kabestinaso. And I remember chunga sana ulicho nacho, maana kiso chako nego takila kwa jasho. I started follow mistake na shile follow Bugatti. Nisele drip lara tattoo on my body. Emo amangema life and I started body. I lied to jana nigga and I forget it God. Cause when I started shalom manyane moshwago. Superstar nishele moda na nyago. Newe big star na ni molale la mabango. Akwari God la boka gola milango. One uno dos niggas stress cuatro cinco. By the way, my nigga pass a lot of struggle. I thought away my running shishi tobacco and started telling God na macho yangu ni kwako. All eyes on you.
Lunda boy. Ah, mwanangu umetisha sana mwanangu.
Yeah.
I say umetisha sana mwanangu.
All eyes.
Tukiachana hivyo mwanangu, nafikiri kwamba wewe ni rapper au sio? So hivi yani vyote mwanangu.
Sio rapa tu, ni mwimbaji. Ya vyote, yani niko full pack.
Au sio? Hivi tukiachana hivyo mwanangu, hapa kuna rapper wengi sana au sio?
Package.
Ni kwa nini sana amufanyi vitu kwa pamoja? Ama yani I mean collab.
Marapa anaogopa sana. Tuna marapa wengi lakini wengi wao wanaogopa.
Aso hapa maana hapa kuna wewe, kuna King Brown, kuna 4B Bless, kuna Emoda Papa, ni wengi kibao.
Louisville hakuja kuwa rapa yote huko. Louisville wapinde, walale, waamuke. Mimi nasikiaga rap.
Hakuna rapper yote.
Hakuja kuwa rapa. Ni waendelee kwanza kupiga.
Kwa Emoda sio rap.
Ukisema
Oh, kuna 4B Bless.
Louisville kuna 4B Bless.
Yes. 4B Bless.
Nilisikia kama cause wewe unasikia tu 4B Bless, lakini kuna wengine umewacha.
Yeah.
Ndio maana nikwambia hata wale wote kwanza 4B nani na nani ako sira 4B si rapa.
Kwa mkubali 4B.
Kuna rapa tu anasema anaenda tu kuimba unajua. Hapana. Rapa hivi unajua.
Kwa 4B Bless ni kama vile hajui chochote kwenye rap.
No, hiyo ni kama
Neno moja basi kwa 4B Bless.
no, anafaa aweke bidii sana, ajifundishe sana. Unajua rap ni mziki wa tofauti sana, mziki wa vita. Yaani rap ni vita. Ndio nasikiaga kuna trap. Trap tena ni mitego, yani unapigwa hata vipanga.
Au sio mwanangu?
Yeah, so lazima weke kabisa useme hapa nisipofanya hivi bro hatuendi. So anafaa aweke sana, na niko na passions nyingi sana, anafaa endelee sana kufanya mazoezi. Pia kuna wasanii Wema Msafi anapiga rap.
Au sio mwanangu?
Kulikuwa napiga Ripoza hapo hapo Louisville, kulikuwa kunapiga kama Zingua Giant, nilijua
Yeah.
albamu hivi siku kama ni EP sijui Zingua Giant, lakini nani bado anafaa endelee kwanza kuji wapige sana mazoezi sana cause wenzetu wako nyuma, ndio maana hawajui, si ndio hivi nimekwambia, ndio maana wasikii, wako nyuma sana, ya anafaa afanye sana.
I say mwanangu Golden Lunda, we kama Golden Lunda au sio mwanangu?
Yeah.
Nafikiri hivi kitu gani ambacho unatamani kuwa nacho wewe kama msanii?
Mimi kitu ambacho nacho sijui kama sina kitu chenye natamani kuwa nacho.
Kwa sasa wewe
Tamaa. Unasema mimi nitamani kwa hata Bill Gates kuna muda natamani da nina Elon Musk. Sana hata Elon Musk anasema da hii milioni yangu kama ni milioni 200 nasema da ingekuwa milioni 300. So na kila mtu ana tamaa. So mi kila kitu ninacho.
kwa kila kitu unacho.
Yeah.
I say.
Exactly man.
Lakini mwanangu tukiachana hivyo au sio? Kuna swali hapa ambalo nataka kuuliza kidogo kuhusiana na ki challenge fulani au sio? Hivi kuna kikaratasi fulani hapa, sawa? Karatasi vile.
Yeah, yes, of course.
Afu hii karatasi uchukue Kwa moja. Chukua moja. Nafikiri hiyo ni tunasemaga Italy, sawa? Hiyo ni Italy. Kwa hiyo Italy kwa lugha ya Kiingereza, Kizungu wanasemagaje?
Kwa marapa mi ni rapa kizungu, so kizungu kwangu ni sana. So Italy inaitwa Italy.
Italy. Kweli.
Yeah.
Lakini watazamaji wetu ambao wanatazama ndio wata comment below pale kusema kwamba amepatia ama hajakosea.
Okay, inaitwa Italy.
Italy. Hebu unaweza wanasemaga mkiruga kile spell Italy.
Spell ni kwa Kiswahili ni Italy.
Nani? Ya Italy, lakini ndio tuambie basi kirufi, yani ni E E whatever whatever, yani tuambie ina spell vipi?
Ah, iko spelled like I T
Ongea polepole ili watu wakuelewe.
I T A L Y.
Oh, hapo umepatia mwanangu, nyama sana. Au sio?
Isije ikawa naye pia umekosea, ndo tukachekwa sisi wawili hapa.
Au sio mwanangu? Hapana mwanangu. Hivi mwanangu, tukiachana hivyo sawa? Hivi kitu gani ambacho waga unatamani kuja kuwa na wewe kama ni
Yaani hapo nilikwambia kwenye tamaa sinaga. Ndio maana hata nagawa cause mi sinaga tamani, napenda kuna vitu mi niko navyo, yani si nani ile tamaa. Kuna kitu cha tamaa bro, ukiondoa tamaa ada si nani. Sema msanii anahitaji kitu fulani anafaa awe nacho, unahitaji kitu lakini sio tamaa. Mi hapo kwenye tamaa si.
tamaa una?
Ya, sina tamaa.
I say.
Yaani sitamani.
Hivi tukiachana hivyo vyote mwanangu, kuna mitandao nyingi sana, au sio? Hivi app gani ambao waga unatumikisha? Kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna Telegram, kuna Facebook. Hivi kuna YouTube. App gani ambao waga unatumikisha sana wewe kama wewe?
Mi kama mimi, da, mi kwanza kama mimi sometimes ni difficult cause sometimes niko WhatsApp kwa sababu si unajua sisi tuna makazi nyingi sana, tuna business zetu hapa na producer nini, nikivuta WhatsApp hivyo navuta ngoma zangu naona. Ya, natumikishaga sana WhatsApp lakini si sana.
WhatsApp.
Ya, like
Na ilikuwa lini wewe kumblock mtu kwenye WhatsApp? Na alikuwa nani?
blockige mtu maana napenda ubaki unaona unyama.
Hujawahi kublock mtu?
Kuna maybe way back 2017, maybe ilikuwa 2017, sijui, yani sijui kama nilishagawahi kublock mtu.
Mara mwisho wewe kumblock alikuwa nani? Da, I say.
Yeah. Yani sikwagi na hizo watu ni wengi sana. Watu ni wengi sana. Sasa mimi nitakublock, nitaanzaanza aje? Kwanza hata ukinitumia message ya usenge mimi nakuelewa tu. Nasema ya ni situation yake.
Au say.
Ya, tuna
Golden Lunda kama Golden Lunda. Hivi kwenye simu sawa, kitu gani ambacho huwa upendi?
kwenye simu yangu au kwenye mitandao yote.
Yeah. Kwenye simu yako.
Kwenye mitandao yote ya simu yangu au kwenye simu yangu tu,
Kwenye mitandao pia.
kwenye mitandao mimi kitu chenye mimi sikipendi sana, mimi sipendagi sana kuposti status huko Facebook.
Kwa nini wewe kama msanii?
Ile tu ikianza kujirudilia rudilia ile, yani ni kitu sipendagi kwa sababu inajirudiliaga, unaona hata uliposti ex fulani hivi, kinabaki kinakuja kuja na tushaga achana bro, so hatupendi hizo bad memories. Ndio maana sipendagi kuposti status yangu ya Facebook nini, no.
Au sio?
Yeah.
Golden Lunda kama Golden Lunda sawa, nafikiri ndio tunaelekea mwisho wa interview yetu, lakini hivyo mwanangu, wewe ni msanii sawa, lakini ningetaka basi utamani kuongea na mashabiki zako wanaotufuatilia kupitia Ga Power TV mdau. Yes.
Kama ni kitu gani nafaa kuongea nao?
Yes. Message yani, ujumbe.
Message ya wa mashabiki zangu wakuwe tayari na tulikuwa bado tuko struggle kidogo, connection yetu ilikuwa chini, lakini siku hizi tunaenda kuiboost sasa. As we said, tulikuwa kwanza tunaandaa mazingira. Unajua kama we ni msanii usipojiandalia tena mazingira ni vibaya hata kuja kumaintain, hata kuja kuikaa tena ni vibaya sana. Ndio maana tulikuwa bado tunatengeneza mazingira ili tuje wa moto sana, afu wakuwe tayari sana. Nina milo mingi sana watapata.
I say, lakini tukiachana hivyo mwanangu, ni uongee na Emoda, kuna beef fulani ambayo linaendelea hapo. Ni Kweli lina ukweli ndani yake au vipi? Maana jana ni chati ni muda akaniambia kwamba afikagi tena kwako. Kuna ukweli ndani yake ama vipi mwanangu? Kuna beef au?
Emoda ni ndo nisolele.
Mr. Nisolele Emoda Pap
Oh, yeah, siku hizi mi na Emoda tuko sana. 'Cause unajua ndio maana mi napendaga kuongea kitu na category. Unajua sisi mi ni kama MVP. Ya kuna vile ya hadi kwenye rap, kwenye engo zangu mi ni MVP.
MVP kwenye rap.
Mi kwangu hakunaga mtu anakuja kutamba na akatoka hivi hivi. Utatamba hata Emoda. Kuna vile namwambia utatamba kwangu ya njoo hapa tukutane, haiwezekani. Anaweza kaweka mbwembwe huko. Nasikiaga mbwembwe, anaenda kuchukua biti za kaligrafia, anaweka mbwembwe, tengeneza vyako tukusikie, cause wewe ni Emoda. Tukusikie na tunakuzoea sana kwa Ebembe. Unaona Ebembe to the world, tunakusikia, lakini huku kwetu huku hautambi huku, unajua huku ni kwa wazungu.
Yeah.
Unaona? Ndio maana mimi sinaga sana hizo mazoea tena naye. Kama afikaji kwangu na mimi sifikaji kwake hivyo hivyo, unaona? Na mimi ya kama afikaji kwangu sifikaji kwake, siku hizi tunaishi sisi ni we never talk nowadays. Yeah. Na mimi ni OG, yeye ni pap, so
Ndo anakuja yani.
yeah.
Bado ananitafuta.
Anajitafuta nini Marekani? Kujipata hapa utahangaika sana hii Marekani. This is America, man.
Au sio mwanangu?
Yeah, cause mimi nilisikia vingi sana. Na ndio maana uliona tulikuwa maybe before tulikuwa hivi, lakini hivi sikuwa tunaga tena cause I don't know.
Lakini tukiachana hivi bro, alivyokuja Marekani nafikiri wewe ndio ulimpokea mzee. Imekuwaje mpaka moja ugombana tena?
Cause mimi ni MVP. Mimi nilikwambia mimi ni MVP. Yaani ukienda kwa wasanii bro, nenda kwa Emoda au akuchane vizuri. Msanii wa kwanza pesa. Ndio maana nilikwambia no, mimi sina tamaa. Yaani kila kitu naweza nikakula nyama, naweza nikafanya nini, kila kitu kwangu kipo. Kila kitu. Uliza wasanii wote.
Unaishi kwako ama unaishi kwenu? Maana nasikia unalelewa mzee. Unalelewa.
Kulelewa. Huyo msichana nilikuwa naishi naye kwa kwanza. Huyo msichana nimeoa au imekuwaje mpaka nielewe.
Yaani yeye amekuoa, yaani unaishi kwao. Umelelewa, yani unalelewa.
Naishi kwao. Bahati nzuri mimi naishi Lexington, kwa na msana wangu ni Texas.
Kwa hiyo unaishi kwako au kwao?
So mbona niko Lexington na mmenifuata Lexington, nitaishi tena kwao aje sasa?
Ndio maana nasema hivyo mwanangu, maana kuna vijimama vingi hapa juu, hapa Marekani, hapa nani, hapa Lexington.
Mimi nakwambia hivi. Vijimama ni mimi nakwambia mimi ni MVP. Emoda alikuja ni kwangu. Hakusikia eti alienda kwa mama fulani, ule wangeonesha tu ule mama wangeonekana naye kwenye mapicha, hata ma ID angekuwa na mngemuonaona, lakini bro mimi ni MVP, mimi nikachukua Emoda nikamweka hapa. Leo hii Emoda anajipiga hivi cause wewe bro ulipitia kwenye mikono ya MVP. Ukipitia kwangu bro kuisha ni vigumu ya.
Au sio?
Ndio maana kama vyenye mimi nasemaga mimi mwenyewe nasemaga mimi kuisha kwenye mziki. Labda mimi nipumzike, mtoto wangu tena atapiga. Kama ni Emoda atapiga naye.
The MVP.
Yes, mimi nina pesa, nitatoa pesa. Ndio maana nikwambia hata kuna wasanii wanatoa eti, oh, nitaimba na Slay zilipendwa. Mtoto wangu atapiga na Slay ya.
Zilipenda.
Slay zilipendwa, kuimba na Kusa zilipendwa, kuimba na nani zilipendwa, unaimba na msanii wa Nyarugusu ili onekane. Sisi hatuendi huko, hatushoboki huko. Tulishoboka kipindi cha zamani sana. Wenye walitusua nayo miziki alikuwa kina Mandi. Mandi akiimba na fulani, aha, tunaona da ameua, ameimba na ndo nani?
Au akina
Ya, hao Nyarugusu huko, sijui kama Nyarugusu huko na ni Tanzania, mimi sipaelewagi ya.
au sio?
Ya, lakini hivi vilipendwa zikaisha. Leo hakunaga hizo tena. Ukiona kabisa msanii anasimama leo hii, aimbiwi na Kusa. Aimbi na Kusa.
Mwanangu tukiachana hivyo, kabla tujamalizia kipindi, neno moja basi kwa marapa wote. Maana kuna warapa wengi kina Afro Zaga, Emoda Papa, 4B Bless, King Brown, ni wengi sana Marekani, au sio?
Afro Zaga si
Neno moja basi tu kwa marapa wote. Maana siku hizi pia nasikia wana compare Emoda Papa na Afro Zaga.
wana maybe wana collab hivyo, so tutasema ni nini? Ulisikia hata waliposti kuna ngoma inakuja as soon as possible, so maybe ni ngoma wanashindishana, ni ngoma, napenda kutoa ni kiki tu hizo, hatuendi na kiki.
Lakini tukiachana hivyo dogo anakufikia ama
Afro Zaga alitoka kwangu
Afro Zaga
before Gapower haijachukua akina kakake Afro Zaga anaitwa Nasda Boy.
boy.
Before Gapower haijachukua Nasda Boy, walikuwa kwangu.
Kwako wewe.
Walikuwa walikuja hata tupige hata zi moja collabo nini nini, niliwaambia no tu relax.
Wakina 4B Bless.
Mlisema mnakuja kwangu tuikae kwanza. Cause mimi ni MVP. Na walitoka kwangu mimi ndo Afrozaga namshutia kwangu, nilikuwa namshuti video hivyo kwangu ndani kwangu. Yeah.
I say.
Yeah. So waliendaenda ndo anawekwa Dafesta. Sisi tuliisha kitambo, ushaga Martin Classic kwenye Dafesta.
Hapana.
Monday Classic.
Hapana.
Mimi ushaga niona huko.
Kitambo sana mwanangu.
Utaona ma legend kumbe wanaishi sisi kama legend. Hauwezi ukaniona huko, naona ujinga tu, upuuzi tu. Tuishi cause we said hao wengine ni watoto. Afrozaga alikuwa wewe kwa kipindi chetu. Lakini nowadays tunaweza mkamweka ya mimi ni legend.
Ndio nakuja.
So yeah, tunapitisha pitisha, ndio maana hatunaga nini bugu bugu nyingi sana.
Da, I say.
Tunasema we do what we do, man.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Sawa, neno moja basi kwa mashabiki zetu wa Ga Power TV.
But no, ulisema neno moja kwa marapa sijafikishia.
Yeah, neno moja kwa marapa. Message kubwa tu kwa marapa.
Yeah bro. Wanafaa wajifundishe sana rap na kuna zile tofauti. Nilisikia nowadays rapper, ukisikia Afrozaga hapa hiyo sio rap.
Kiingereza kile mwanangu.
Nani asojua Kiingereza? Ulisikia baro?
Ah, nisikia baro lakini mix mwanangu.
Ilikuwa Kibembe. Mix na siku hizi na mix, nenda usikie kama utasikia Kiswahili. Kwenda zurana. So kuimba bro.
Na flow vizuri mwanangu.
Zana, nyazana na flow zana vizuri.
Yes.
Ya, napiga zana vizuri. Wao
Afu zile za King Brown zile mwanangu.
Bene.
Yeah, nimetacha bene, let me excuse bene. Siko maana
Bene ilikuwa ngoma.
lakini siku hizi
Lakini ilikuwa ngoma, lakini so ndio maana nakwambia engo zao ilikuwa ngoma, engo zetu sisi Bene hivyo ukiingiza Bene na bro unaharibu sana, unaharibu vibe sana ya.
I say
Naona kwambia hivi, no marapa wakingali na kazi kubwa sana, wanafaa waende sana shuleni, wajue mimi okay, na waimbia hawa nitawaimbia hawa nini.
ajifunze.
Kama ni rapa yajifunze hiki, na kama ni msanii, kwa sababu style fulani imekuja, nenda na kila style ikikuja mapiano nenda jaribu jaribu, kwa unaimba, kwa waimbaji na marapa ni tofauti. Rapa tunikalia kitu hicho kimoja, tunaimba tu, tunaimba tu ni kaka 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 kama una mashine nini haya. Lakini msanii sometimes kuna mapiano, kuna nini, kuna una stage unatoka toka. Rapa ni hivyo, hata kama kuna stage ni zile zile stage, ni zile zile moja tu, kasoro miondoko. Yeah, ndio maana nasema hivi, wana kazi kubwa sana na wanafaa kwanza wajiangalie, waache zile bifu bifu zao za utoto. Unaona? Watapata connection kubwa sana. Hii ni Marekani, napenda warapa, haipendi ajuaje hawa wanazaniaga ni Waislamu anaimba imba. Hawa anapiga makaswida, unasikia mara huu K-Light, mara miziki ya mbingi bibi gibi ya ha.
Yeah. K-Light.
Kupiga kaswida na hata mimi napiga
Na nasia anajitaga legend. Ni legend wa mziki wetu hapa Marekani, ni legend.
Arizona ya Legend Arizona. Cause Arizona kunaga msanii mwingine nani mwingine?
Kuna Jokila wale.
Jokila. Ya, yani ma legend huko huko, si ndo nakwambia legend ya ni ma legend Arizona.
Yaani ni ma legend wa Arizona. Anajitaga babu yani.
Ya babu huko joto nyingi sana. Joto inaloweshaga, unajua hivyo?
I say.
Ya joto waga inalowesha. Legend huko huko kwetu.
Sasa hivi unahisi legend ndo nani kwa sasa?
Ah, mimi nikwambia unajua legend inafaana na unajua kuwa legend ni tunaona kama Jordan ni legend, si legend.
Kwenye mziki wa sasa hapa Marekani. Yeah. Jordan? Ni legend.
So Mandi ni legend kumi. Because legend ni haufanyi kile kitu lakini still unasikika huko. Ndo legend. We kama ni goat ya kuna unaweza kaenda huko. Lakini tunaweza kusema mtu fulani legend kwa ni legend, lakini kuna kesha nazima kwa anakuwa best naso. Best naso legend vile.
Ah, sio legend.
Na nakwambia ni kuna vitu vingine tutaangalia angalia ule mwenye alifanya vizuri na bado anatamba mpaka siku hizi, hata kama ni mzee anatamba, basi ni legend kwenye mziki. Labda Mandi ndo alikuwa anafanya na kina Martin Classic, ndo alifanya nao na akatoa kina Martin Classic. Tuseme ukweli, this is fact. Yeah, alitoa kina Martin Classic akatoa Freshman for the first time ikaenda. Unaona? Ule ndo legend. Yani ndo maana Swahili alisema chuki mchukieni lakini roho yake mwacheni bro.
Au sio mwanangu?
Tuja na ukweli mnasema ukweli usemwa, legend mpatieni, ule ni legend. Sisi tuendelee kupambana ili tuwe ma legend.
Au sio?
Yeah.
Aise, neno moja basi kwa watazamaji wetu wanaotazama kupitia Ga Power TV mdau.
Oh, first na nafaa kusema I appreciate sana Gapawa.
All the way mlitoka mpaka huku kutufata huku kuangalia wasanii wanaendeleaje, na ndo hii ni changamoto kubwa pia, na nafaa niseme kwa wasanii wenzetu, unajua sisi tungekuwa kabisa pamoja kama Nyarugusu, na sisi tungekuwa wasanii wakubwa sana, tuseme tu, to be honest, tungekuwa pamoja kama Nyarugusu, tungesikika sana, tungekuwa na fan base ya mkubwa sana, lakini kwa sababu sisi hata walete nani huku bro, hata walete nani huku na nye mwenyewe huko bro, kuna sometime kunaga kamera, kunaga nini, unakuwa tu ndani ndani, so lakini kazi mna try all the best kuifikisha, mna try all the best kuifikisha kabisa.
Au sio?
Kama hivi interview mnatufuata mpaka huku, mnafanya kazi kubwa sana, na Mungu azidi kuwabariki sana.
Sio.
Pia ma fans wazidi sana kusupport Ga Power TV, because we don't have another big TV like this, and tusitegemee tutapata kama another big TV kama hii. Unaona, ina support, inatoa watangazaji from places to another place just kucheck wasanii wanaendeleaje na kuwajulia hali wanaendeleaje. So we do really appreciate so much. Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini usikose kugonga kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, au sio? Nilikuwa na Golden Boy Lunda, au sio? Yeah. Kamera tupo na D Sebastian, au sio? Check out.
Yeah. Special.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.